Bwana, katika ulimwengu wa teknolojia siku ya jana WhatsApp wamesema wanaanza kuweka maboresho makubwa kwa watumiaji wote. Inategemea kuweka mabadiliko kuongeza size ya file kubwa mpaka uwezo wa 2GB. Inaweka WhatsApp communities na kuweka uwezo wa admin wa group kuwa na uwezo wa kufuta message na kuandika kama admin ameifuta hiyo message. Sasa nataka nikwambie reaction ni nini, lakini pia community ni nini na vitu vingine ambavyo vitaongezwa kwenye WhatsApp kama walivyotoa maelekezo siku ya jana. Sasa reaction ni mfumo wa kuchagua emoji kuonyesha mwitikio wako katika message, ni kama iMessage, Instagram DM na Facebook. Na admin atakuwa na uwezo wa kufuta message yoyote na itaandika kuwa admin ameifuta message hiyo. Yani pale message ambapo itafutwa basi utaona imeandika kwamba admin ameifuta hiyo message. Lakini pia watumiaji watakuwa na uwezo wa kutuma file la ukubwa mpaka wa 2GB. Unaweza kuona ni ukubwa mkubwa sana kwa kuweza kutuma vitu. Kama unakumbuka tulikuwa tunapata changamoto sana kwenye kutuma files kama vile file la video, mafaili makubwa, tulikuwa tunapata changamoto sana kwenye WhatsApp kwamba ilikuwa ni mwisho ilikuwa ni MB 25 tu mwanzoni, lakini sasa hivi utaweza kutuma mpaka 2GB. Unaweza ukaona ni ukubwa kiasi gani kwamba hata music video unaweza ukamtumia mtu kwenye WhatsApp na ikaja na quality ile ile. Lakini pia voice calls zimeongezwa limit. Sasa hivi mnaweza mkapigiana simu mpaka watu 32 kwa pamoja mkazungumza kwenye video call, kwenye voice call kwenye WhatsApp. Sasa zamani ilikuwa ni watu wachache, tunafikiri kama watu watatu hivi, lakini sasa hivi mpaka watu 32, unaweza kuona ni ukubwa kiasi gani. Lakini pia kuna WhatsApp communities. Hii ni sehemu mpya ambayo watumiaji watakuwa na uwezo wa kuchanganya magroup mengi kwa pamoja na kuweza kusimamia group zote kwa pamoja. Mfano, kama kazini kuna zaidi ya magroup mawili, admin atakuwa na uwezo wa kufungua community na kuunganisha group zote za kazini kuwa katika sehemu moja. WhatsApp communities ni nzuri katika kusimamia groups za shule, vyuo, kazini, familia na kuendelea. Group zote zitakuwa zinaweza kusimamiwa kwa pamoja. Hivi ndo vitu ambavyo WhatsApp wanakuja kuviongeza kwenye WhatsApp. Unaweza ukaona ni teknolojia inazidi kukua na mawasiliano yanazidi kuwa rahisi. Hii hapa ni Active Media, sehemu nzuri kabisa kupata stori zote za burudani, michezo, lakini pia mambo mbalimbali kama hivi teknolojia, lakini na habari mbalimbali za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Basi kama bado hujasubscribe channel hii, hebu fanya hivyo sasa hivi ili uweze kuwa unapata notification ya kila habari ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa.